Kinara wa ODM Raila Odinga ameaga dunia asubuhi ya leo akiwa katika taifa la India. Akithibitisha kifo hicho, Rais William Ruto amemuomboleza Odinga kama shujaa wa taifa na wa demokrasia. Aidha, ametangaza maombolezo ya kitaifa ya siku 7 kufuatia kifo hicho, huku akiamrisha bendera za taifa kupeperushwa nusu mlingoti kote nchini na katika balozi zote za nje ya taifa. Na kama ishara ya heshima na maombolezo kwa kiongozi huyo mashuhuri. Kufuatia haya, baadhi ya viongozi wakiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na Bi Ida Odinga wanatarajiwa kuelekea katika taifa la India ili kuhakikisha wanauleta mwili wa mwendazake. Raila Odinga alifariki akiwa na umri wa miaka 80. Zablon Macharia anatufungulia taarifa zetu leo hii.
Kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons.
Akithibitisha kifo hicho, Rais William Ruto amebaini kuwa taifa la Kenya limempoteza shujaa aliyepigania demokrasia na uongozi bora, akiongeza kuwa kwa muda mrefu Raila Odinga alijitolea kupigania maswala ya haki na kiongozi aliyeshabikia umoja na amani nchini.
Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic. In his passing, we have lost a patriot of uncommon courage, a Pan-Africanist, a unifier who sought peace and unity above power and self-gain.
Na ili kumpa heshima inayofaa wakati huu wa mazishi yake, Rais Ruto ametangaza kuwa Raila Odinga atapewa mazishi ya kitaifa na pia kutakuwepo na maombolezi ya kitaifa ya siku 7. Aidha, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki atashirikiana na familia ya marehemu Raila Odinga kwenye maandalizi ya mazishi yake.
Our former Prime Minister, Raila Amolo Odinga, shall be accorded a state funeral with all attendant honors. In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator Oburu Odinga has been set up to coordinate the funeral arrangements. I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad.
Sasa familia ya marehemu Raila Odinga ikiongozwa na Bi Ida Odinga na viongozi wakuu serikalini wanatarajiwa kuelekea katika taifa la India ili kuhakikisha mwili wa Raila Odinga unaletwa nchini ili upumzishwe.
The government of India, at the request of the government of Kenya, has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister. Consequently, a delegation comprising government officials and family members, led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, is leaving immediately for India to facilitate proper organization in the repatriation of the remains of our brother.
Raila Odinga amefariki akiwa na umri wa miaka 80.
May his soul rest in eternal peace. May God comfort his family.
Zablon Macharia, Undugu TV.